Jamii eneo la magharibi mwa nchi imehimizwa kuingilia kati na kudhibiti kiwango cha matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana, kwani uraibu huo umeathiri elimu miongoni mwa vijana wengi pamoja na kuchangia kuongezeka kwa visa vya mimba za mapema. Imebainika kwamba kuna ongezeko la vijana wanaotumia mihadarati eneo la magharibi na haswa vijana wenye umri mdogo ambao mwishowe husita ama husitisha masomo yao.
Tuko na kwa mjadala juu ya afya, sawa? So we have to be very free to ask, eh? Na wewe tafuta employee. Anakuja hapa kwa hospitali anapata madaktari wanafanya ukora. Yeah? Tusikie swali.
Generally, Busia has marginalized families, and much of these students we sponsor are from marginalized families. And after doing some research and studies around, we found that girls from the Lake region, many of them drop out of school due to pregnancies, and the boys drop out of schools due to drug abuse.
Na sana sana ninaona kitu ambacho kinasumbua sana ni pombe na utumiaji wa bangi, ambao inafanya wanafunzi mara mingi they want to cause strikes in school because they are not able to settle down and be able to give out the best.
Licha ya kuwa na wale ambao wanatujali kama vile Nasurumbi Educational Fund, tunataka tuone pia serikali ikiangazia maeneo kama haya, tuwe na ile affirmative action katika baadhi ya hizi sehemu ambazo wazi wazi zinaonekana kuwa na matatizo ambayo yanawakumba vijana wetu. Tusiwe tu tukiwa na takwimu baada ya takwimu, lakini hatuna hatua ambazo zinachukuliwa ili kutatua tatizo hili.